ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Utajisikiaje ukiambiwa mtu kaoa mke zaidi ya mmoja na wote anakaa nao sehemu moja? Swali, je, Uislamu unasemaje kuhusu hili? Je, Mtume alishawahi kufanya kitu kama hiki? Kama hakuwahi kufanya kitu kama hiki, je, kuna mazingira gani ya kulifanya swala hili katika mazingira yetu ya Kiislamu liswihi? Miongoni mwa maswali ambayo yanatusumbua sana sisi waumini ni vile ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakitamani kuishi na wake zao sehemu moja. Je, utaratibu upi umetumika? Sheikh Izudini Alawi, miongoni mwa masheikh katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambao wamechukua taklifa kubwa, tumia muda wao na wakati wao hata fedha zao kuhakikisha wanatoa majawabu, wanaelimisha umma katika baadhi ya masala ambayo Uislamu wetu na jamii yetu kwa ujumla inatamani kuyafahamu. Miongoni mwa waumini ambao walipata nafasi ya kuhudhuria darasa la Sheikh Izudini Alawi, aliuliza swali, ni vipi unaweza kuishi na wanawake wanne katika eneo moja au katika nyumba moja? Kabla ya kusikia majibu, ni kuombe usubscribe katika akaunti yetu hapo chini kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu bonyeza kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi pindi tunapoziweka hapa. Mimi ni Khamis Abdallah.
Mumelisikia suala, ni utaratibu gani utaufuata ikiwa wataka kuwakusanya wake wane kwenye nyumba, lakini kila mmoja na chumba chake? Nyumba ni moja, lakini kila mmoja na chumba chake. Je, kuna utaratibu ambao kwamba wafaa ufuate? Utaratibu ambao kwamba wafaa ufuate, kwanza ni kama wakiwa nyumba tofauti. Ikiwa siku ni ya huyu ni ya huyu, hufai kwenda kwa huyu, na siku ni ya huyu hufai kwenda kwa huyu, ila wakikubaliana wale wanawake. Wajua hii ni haki yao wale wanawake, na mtu katika haki yake aweza kuiangusha. Mtu haki yake aweza kuiangusha. Yani wale wanawake waweza kukubaliana, mume wetu, yani wao wakakwambia wewe, si mimi nikwambie, wakakwambia mume wangu, si mimi, mimi sikwambii mume. Yani wanawake wanne wakanambia mimi, haa. Mume wetu, wao unambia mimi wake zangu wanne, mume wetu sisi tumekuruhusu ukitaka kwenda kwa yoyote kupumzika, ukijisikia kunywa chai kwa yoyote sawa, ukisikia kunywa juisi kwa yoyote sawa. Haya masala mbali, lakini kawaida leo kwa number 1, juisi kwa number 1, maji kwa number 1, hata choo kwa number 1. Sio umeshikwa na choo uenda kwa number 2. Haa. Hufai kwenda kwa number 2 wala number 3 wala number 4 ila kwa dharura, sio haja. Kuna haja na haja ni kama ngoja nikamwangalie, ngoja wapitie tu wajulie hali. Haa. Hii ni haja. Dharura ni kwamba umesikia ni mgonjwa, umesahau kitu chako muhimu ambacho kwamba haiwezekani kukisubiria mpaka siku. Kwa ufupi mimi nikupe tofauti ya dharura na haja. Dharura ni ile lau ukiiacha itazusha nini? Madhara. Dharura ukiikosa huzusha madhara. Haja ukiikosa haizushi madhara. Tuko chukua siku zote watakujua tofauti, hii ni dharura au ni haja. Dharura ni ile ambayo lau ukikosa kufanya italeta madhara. Haja lau ukikosa kufanya haitoleta madhara. Sasa wewe wataka wote wakusanyike kwenye nyumba moja, una rumu zako nne. Siku ya huyu hufai kwenda kwa huyu, siku ya huyu hufai kwenda kwa huyu, wala kwa huyu, wala kwa huyu. Sasa itakuja swala, je, naruhusiwa kula nao pamoja? Hata wote wakulisha kwa pamoja, bora wakubaliane. Tonge ya kwanza atakulisha huyu, ya pili huyu, ya tatu huyu, haina neno, haina neno. Lakini kustarehe nao kwa pamoja haifai. Kustarehe nao kwa pamoja haifai, ni madhambi. Kwa nini? Sababu mimi nafaa kumuona mke wangu kila kitu, kama yeye afaa kuniona mimi kila kitu. Maanake na hili pia kuna wanaume wengine nao wao watakuona wao tu, wao watakuonekana na wake zao. Kama wewe ukimwambia mke wangu nataka kikombe yeo ukiweka baina ya Makka na Madina, na yeye akikwambia na wewe pia kubali. Sio wewe watakukubaliwa wewe tu, la. Sasa lakini wao hawafai kuonana, huyu hafai kumuona mwendani wake, wala huyu hafai kumuona mwenzake. Wao wote wafaa kuonekana na wewe, lakini wao kwa wao hawafai.
Yani mathalan kuna pazia number 1, pazia number 2, waweza ukawaambia hebu simameni nitakuangalia hiyo kwamba hii Mombasa County yote iko sawa sawa au kuna mitaa mingine mizuri zaidi. Ukiwa umefahamu haya, hukufahamu tuatie si yako hayo. Lakini je, wao waonana? Ile mitaa yaonana? Ile mitaa kila mmoja umetiwa ukuta, kuna ukuta mkubwa pale umewekwa, sawa sawa. Lakini mukae mfanye starehe kwa pamoja, mufanye mapenzi kwa pamoja, ni haramu. Hata wake wawili, hata wakikubaliana, hawa wajua haifai kukubaliana kwa makosa. Makosa si lile usema mbona hili limeruhusiwa la kuwa mimi naweza kwenda kunywa chai asubuhi kwa huyu, mchana nkala kwa huyu, saa 10 nkanywa chai kwa huyu usiku. La, ile si makosa, ile ni haki yao, wameruhusiwa kuikatalia. Wajua ile ni kwa kutungwa wao. Sende kwa huyu akakupa chakula usiku mzima ukalala, au siku mzima ukainuka kuswali tahajudi. Wewe siku ya huyu, ile mpango utakao kupanga ni ya huyu yote, siku ya huyu ni ya huyu yote, siku ya huyu ni ya huyu yote.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.